37 mstari wa 4 kuwa ni namna gani na wewe utakavyojichekesha kwa Bwana, alafu Bwana atakupa hitaji lako. Kwa hiyo utajichekesha kwa Bwana na Bwana atakupa hitaji la moyo wako. Biblia inasema hivyo mara nyingi, mara nyingi na mara nyingi tena, kuwa nawe utajifurahisha kwa Bwana na Bwana atakupa hitaji la moyo wako. Kwa kama unataka Bwana akupe hitaji tu la moyo wako, ni kufurahi kwake, ni kufurahia, ni kufurahia. Yaani tafuta shetani wakati wote anatafuta akuone ukiwa umenuna, kuone ukiwa umenuna, kwa sababu ukicheka utapata hitaji lako hapo hapo. Kwa hiyo kumbe dawa, jitahidi angalau ucheke kwa Mungu, ufurahi kwa Bwana, furahi kwa Bwana, furahi kwa Bwana. Usikie wimbo umeimbwa hapo kwamba Mungu angehesabu makosa ya kila mmoja mmoja na kila kosa moja moja, ni nani ambaye angeweza kusimama mbele zake kama si rehema zake na neema yake tu ambayo inatufanya tuendelee kusimama. Kwa hivyo walokole, tuache kuwahukumu watu kwa sababu ya udhaifu ambao umeuona kwa muda mfupi, mstiri. Umenielewa? Kwa sababu kuna uwezekano wa kubadilika. Kwa sababu kuna uwezekano wa kubadilika. Mwambie mwenzako, usinione leo nimegonjeka, lakini uwezekano wa kupona upo. Usinione leo ni mgonjwa, uwezekano wa kupona upo. Usimdharau hata pia mtu ambaye unamwona kule nje leo ni mlevi, huyo anaweza kawa mhubiri wa Injili na ana uwezo hata wa kukuovertake wewe ambaye leo unaonekana ni muombaji, una fire, unapiga maombi kuliko mtu yeyote yule pale. Sa maisha yako hivyo. Haleluya. Na ndio maana unaonywa kwamba ajidhaniaye amesimama na asimame kweli kweli, kwa sababu kuna wanaokuja nyuma watakuja kusimama kuliko aliyekuwa amejidhania amesimama. Kwa sababu angalau kidogo mimi na experience na udhoefu kidogo, nina udhoefu na watoto, ambaye unaweza ukamuona leo ukamwamini leo kwamba yani huyu wewe hatari, yani hatari, yani ni hatari. Unakaona kamebetuliwa, kako pale, kamejisahau kabisa, kama kalikuwa kanafunga kanaomba na nini, yani ashasahau kabisa. Hapo anakuja mtu hapo nyuma, ye. Sasa mimi sasa nimeshafika mahala kwamba kama utaendelea, asante Bwana. Na kuombea kwa Bwana uendelee, kama una fire uendelee na fire. Kuna vijimakosa, vijimadoa madoa madogo madogo ambayo hayo yanampa power adui. Si kama tunaelewana? Yanampa nguvu shetani ya kukudhoofisha wewe na kukukosesha ujasiri ule ambao ulikuwepo nao. Mojawapo, hakuna lingine nje na dhambi, yaani kumkosea Mungu. Na ndio maana Mungu ameagiza katika Biblia hata wale wanadhiri wake, wanaziri, manaziri wake, anasema unaweza ukachukua mfano wa mke wa Manoa ambaye leo hatumjui hata jina lake kwenye Biblia, hajatajwa jina lake. Nani anajua jina la mke wa Manoa? Tumemjua aliyemzaa mke wa Zakaria alikuwa anaitwa nani? Elizabeth. Hao wanafahamika, lakini mke wa Manoa Mungu alimtokea kupitia malaika, anamwambia kuanzia leo, ewe mwanamke, usinywe divai, usinywe chochote kinachotokana na mzabibu. Yaani usinywe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni tasa, lakini utakuja kuzaa au kubeba mimba ya mtoto, na anampa mpaka jina lake. Huyo mtoto ataitwa fulani kwa sababu ya 1, 2, 3. Na anasema asinyolewe nywele. Kwa Samsoni nguvu hazikuwa wapi? Kichwani au kwenye nywele. Lakini Mungu anapoagiza kuwa huyu mtoto awe ni wa aina fulani, wa aina fulani, anaweka miiko au maonyo mapema kwamba Kwa sababu sio kama huyo Samsoni ana nguvu sana, sio kama huyo Samsoni ana uwezo sana, au huyo Samsoni nguvu zake zipo kwenye nywele. Hapana, anasema ni mnadhiri wangu. Kwa lugha nyingine, Mungu anapoweka ile maonyo ni kwamba si Samsoni ana uwezo mkubwa sana kuliko watu wengine. Anasema atakuwa lango atakuwa lango wakati mimi napotaka kushuka kutoka mbinguni, nitakuwa napitia kwake ili niweze kuachilia baraka kwenye nchi, niweze kuachilia baraka au kwenye familia. Kwa hivyo Mungu anapotupa maonyo yuko makini sana kwa usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Ana maana yake ya kukusaidia wewe, kwa sababu utakapofanya maana yake utamzuia Mungu, utamzuia Mungu yeye kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Mwambie mwenzako, dhambi inapunguza ujasiri. Dhambi inapunguza ujasiri. Dhambi inapunguza ujasiri kwenye kila eneo. Si kama tunaelewana? Dhambi inapunguza nini? Ujasiri ule ambao ulikuwepo nao wa asili yako uliopewa na Mungu. Kwa hiyo inapunguza kabisa. Unaanza kukosa confidence ya kusimama. Wakati mwingine unaona haya hata kwenda nyumbani mwa Mungu. Unaona aibu kuingia nyumbani mwa Bwana. Unaona aibu. Na shetani anakazia hapo kwamba kweli wewe haiwezekani, kumechafuka, ili akufinye vizuri, kweli wewe umeharibika, ili akukanyagie vizuri. Anasema kwamba kweli haustahili kwenda madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninarejea kwenye wimbo huu hapa. Bwana angehesabu makosa yako, hivi ni nani angeliweza kusimama? Ni nani angeweza kusimama? Kwa hivyo ni afadhali kwenda kwa Mungu vile vile ulivyo mchafu. Ni afadhali kwenda kwa Bwana vile vile ulivyo mchafu. Huwa watu wengine wanaokoka kidogo kidogo. Anaokoka hiki, anaokoka hiki, anaokoka hiki. Mimi unajua nimekuwa na experience na walevi. Anatoka kutoka kuwa mlevi sio jambo dogo. Anaanza kidogo, anaacha hiki, baadaye anasogea, anaanza sasa, anaanza kufanya mazoezi. Unajua anaanza kufanya mazoezi. Mwingine alikuwa anakunywa pombe kali, anaanza kunywa kidogo safari lake, naongeza safari nyingine. Baadaye anatoka kwenye safari, anakuja kwenye Grand Malta. Anatoka kwenye Grand Malta, anaanza anapambana mwenzako, anapambana, ujue. Mwambie mwenzako anapambana, unajua. Anapambana, anatoka hapo anaanza sasa kunywa vitamu vitamu, anaanza kutafuta juisi. Anapambana, anapambana, baadaye soda. Baadaye anapambana, anapambana, baadaye anaacha kabisa. Si kama mnanielewa? Sasa wewe ukimgudaniza mapema mapema unasema aya, angalia sasa. Unajua mimi naweza kukuta kwenye mazingira ya dhambi alafu nikajificha mimi. Najifanya sijakuona. Unanielewa? Yaani mpaka tunamalizana, yani mpaka tunaenda mbinguni, yani najifanya sijaona, maana najua utaacha tu. Yaani mimi najua utaacha tu. Hiyo ndio imani yangu, hiyo mimi najua utaacha tu. Ila ungekuwa wewe sasa ndio mimi. Hey, yani kabisa. Yaani ndio umemuua. Ndio kanisani haji sasa. Anapotea kabisa. Anapotea maana umemshitukiza, umemgudaniza. Umenielewa? Kwani kilikuwa kinakuwasha kinini dada? Ungetulia. Ungeamua tu kwamba ngoja nijifanye sijamuona. Kuna pa kujifanya. Biblia inasema kuna pa kujifanya. Yesu kuna mahali kajifanya anapitiliza. Sio kama ajua, Biblia inasema alikuwa anataka aone ukarimu wao. Tunaelewana? Wengine, yani mwingine dhambi yake anapambana nayo ni kuvaa suruali tu. Umenielewa? Anapambana nayo.
Anakomaa, anakomaa, mara anabana kitenge, anapambana, anapambana, mara peke yake, mara anapambana, anapambana, mara anakutana na mchungaji anakimbia, anapambana, anapambana, anakutana na mtumishi wa Mungu, anapambana, anapambana, mara hivyo hivyo anajifunika funika. Baadaye huyo unashangaa ameweza sasa. Ameweza sasa. Si, kuna mazoezi, usifikiri mazoezi yanafanywa tu na Yanga na Simba ili waweze kushinda. Yaani Biblia inaagiza kabisa kwamba hatimaye pia fanyeni mazoezi kama washindani, mwisho wake mtashinda tu. Utashinda, mimi nakwambia utashinda. Watu unaoona wako hapa wanampenda Mungu, ila shetani ameweka makwazo yake kwa kila mtu kuwa hayo yashindwe kumbeba, yawe ni kama ni sehemu ya kumsumbua kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kitu ambacho unapambana nacho kwamba hiki natoka kesho, hapa natoka kesho kutwa. Utafika wakati Roho Mtakatifu ataingia ndani yako, atakaa ndani yako, atatawala roho yako, atatawala mwili wako, atatawala akili yako, atatawala mikono yako, atatawala miguu yako. Na ndio maana hata habari ya neema hizi tumetofautiana. Mwingine neema alionayo ni ajabu, mwingine neema alionayo mpaka ombe ndiye ataiua sumu yoyote ambayo wamemtega wachawi. Mwingine neema alionayo, wewe mpe Pepsi ambayo umeweka sumu. Yaani mpe nini? Mpe maziwa ulioweka sumu, mpe chakula ambacho kimewekwa sumu. Akikamata soda tu inapasuka pale pa hapo hapo. Yaani hakuna hata hajaomba. Kwa hiyo usifananishe neema. Kwa neema zimetofautiana. Kama neema yako ipo kwenye kuomba, ombaga sana. Hiyo huo ni nafasi, hiyo huo ndio wakati wako na wewe wa kuomba sana. Kama umepata neema ya kufunga sana, fungaga sana. Huo ndio wakati wako, hiyo ndio neema yako.